Ni mvivu, wache mabinti za watu waolewe na wafanyakazi na wachakalikaji na wakulima wa kweli. Mwangalie jirani yako, mwambie una shughuli yoyote. Vijana ambao hamjaoa bado, punga mkono. Kama huna shughuli yoyote, na kutuma katafute fomu za upadili. Amen. Kuna watu wanasema sasa mahubiri haya mimi ningejua nisingekuja. Na mimi nisingesema kama usingekuwepo. Nimesema kwa kuwa upo wewe ambaye ni mvivu, hutaki kufanya kazi. Unasingizia fellowship. Fellowship ndio maana tumeweka masaa maalum, siku maalum, ili siku zingine uchakalike. Watu wanasema fellowship saa 8, wewe saa 2 uko pale. Mimi sipendi kuchelewa. Upendi kuchelewa? Muda wa kazi uko hapa. Ndio tunasema kajisajili, umekausha. Unaanza kufanya na dhambi. Unachukua kitambulisho cha mtu kwenda kuchukulia chakula, mwizi mkubwa wewe. Ni kwa sababu hufanyi kazi. Ungekuwa na kazi usingewalemea wenzako. Wengine wamekuja hapa kwenye mkutano hana mafuta, hana dawa ya mswaki, hana chochote mpaka kichanio. Ni kugonga kwa wenzake tu, he, kamulia hapa, kamulia hapa, he, tumafuta kidogo, he, he. Sikuleta dawa ya mswaki kwamba imefadhiliwa na Ngairo katibu mkuu, hapana. Nilinunua mimi na wewe nunua ya kwako. Kama una mswaki muone Ngairo. Nimeogopa kusema mafaka maana ni afande atakurusha kichura. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Chakalika. Kwa hiyo turudi kwenye pointi yetu ambayo tunaendelea nayo, ambalo halitazalisha linataka maisha ya juu. Nataka gauni la 300,000, wewe unachangia ngapi? Mimi matembele hayashuki, kwa hiyo nataka nyama. Sasa kama unataka nyama, nyama shilingi ngapi kilo? 5,000. Kwa hiyo utanunua lini? Nilikwambia kuoa kabinti ambako hakajaokoka ila kana sura nzuri. Nilikwambia ni kulima miwa karibu na shule ya msingi. Hivi ukilima miwa karibu na shule ya msingi kinachotokea nini? Mtakula pasupasu. Wewe tafuta tubinti tuzuri, alafu hakana Mungu, hakana Yesu, utegemee katakuwa kwako. Rafiki yangu, utakufa kwa presha. Amen. Kama ilivyo kwa wanaume, binti ukitafuta mwanaume mzuri hajaokoka ni sawa na kulima bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Hiyo mboga mtagombania na bata. Ndio maana mume wako kila siku anakula bata. Muongo, hali bata, bata wanamula yeye. Hao malaya ni bata, mtagombania wakati wote, maana Mungu kwenye maisha yake hayupo. Na wengine vijana mko hapa, watu wa Mbozi ni wachakalikaji sana, ni wakulima wazuri, ni watu wazuri, lakini kwa nini uendelei? Umemkataa Mungu kwenye maisha yako, umemkataa Mungu, ndio maana maisha yako ya tabu, ndoa yako inakutesa, watoto wanakutesa, unaishi kwa shida, wachawi ndio wamekuwa kabeji yao. Hebu fika mahali jioni ya leo, Jehova yupo, Yehova yupo kwenye viwanja, Mungu yupo kwenye viwanja hapa. Rehoboamu alipogundua, Biblia inasema akajinyenyekeza, akasema, Baba, nimekosa, nilikuacha wewe, ndio maana maisha yangu yamekuwa mabaya, ndio maana nimenyang'anywa kila kitu, ndio maana leo utanyang'anywa kila kitu. Unamwacha Mungu. Nyie mnajua, nitaongea siku zingine zijazo, lakini mnajua makanisa yalipokataa habari za wokovu yakazisukumia mbali, Mnajua kina Shishaki walivyoingia? Walivamia makanisa kina Shishaki, wakapora vyombo vya Bwana vilivyokuwa ndani ya kanisa. Waimbaji wazuri wakachukuliwa na ukahaba, wanakwaya wazuri wakachukuliwa na ulevi. Alafu baadaye, maana Biblia inasema Rehoboamu alipoona vyombo vya dhahabu vimechukuliwa, akachonga vya shaba akaweka mahali pake. Vya thamani vimeenda vikaletwa mbadala. Na kanisa lilipomkataa Mungu, vya thamani vikaenda vikaletwa mbadala. Ndio tukawa na mwanakwaya malevi yanatoka baa yanakuja kuimba, vimacho vyekundu, mishipi imewatoka. Hata mwalimu akisema shusha sauti, wewe usituzingue. Tulikuwa na kwaya za walevi kabisa, walevi hasa zile tulizoziita kuu. Ilikuwa tabu, yani mwenyekiti cha pombe, mwalimu cha pombe, si nani cha pombe, yani cha pombe cha pombe. Wanapita mahali wanatafuta network ndio wanakuja kanisani. Utasikia tulienda kuondoa aibu. Sasa hebu niambie, una kwaya ya walevi? Pana kwaya hapo kweli? Sasa ukiingia kwenye vijana ndio majanga. Ndio tukawa na maajenti wa kuzimu kabisa, wamegeuza kanisa kama danguro. Kwenye kwaya wako wawili wawili, mwenyekiti anakula mwimbaji wa sauti ya kwanza, katibu mwimbaji ya pili, mpiga bezi wanagombea na mwenyekiti, sijui nani wanagombea na nani. Yaani humo ndani ni kushoto kulia, kushoto kulia, yaani kila mmoja wako pea pea. Ndio tunaimba kanisani, tumetoa macho kapanya aliyebana na mlango, unakaona kabisa haka tumacho twa kizinzi hapa kanavyocheza kizinzi kitupu. Tukawa na makanisa ya ajabu ya kutisha. Kwa nini? Tumemkataa Mungu. Shetani ameiba vipawa vya kweli. Hasa hiyo yote 9, 10, tukawa na wachungaji wa ajabu ambao wengine walikuwa washirikina kabisa. Wakati wa uchaguzi sio wa askofu, sio wa mwenyekiti, watu wanaenda kwa waganga. Washirikina kabisa kabisa. Hebu niambie, huyu mchungaji mshirikina, pana mchungaji kwenye kanisa hilo kweli? Anafukuza waliookoka, anabaki na walevi. Ndio wanakaa kwenye vikao, wanacheua mapombe, koko koko, ni lazima ile nani koko koko. Na yeye anasema wote wanaosema haleluya haleluya humu nafyeka wote. Kwa nini usifyeke agent wa kuzimu? Kwa nini? Tukaona makanisa ya ajabu. Nadhani mpaka shetani alikuwa anakuja kushiriki ibada. Maana hasumbuliwi, hapati tabu, hakuna anayemsumbua. Shetani anafikiri anasema haya ndio makanisa ya kuabudu, hawakusumbui. Hata kwa aliwaambia na mapepo muje, hakuna shida. Lakini tunashukuru kanisa likaamua kujinyenyekeza, likaamua kusema Yesu tunatubu, likaamua kusema tunakosea, likaamua kusema Bwana tusamehe. Injili sasa inawaka moto, injili sasa inawaka moto. Mutafute pa kwenda, hakuna namna. Kama ulifikiri kanisa ni pango la kuzimu, umechelewa. Wachungaji wameamuka, wainjilisti wameamuka, fellowship ziko fire. Na wako watu siku hizi wanataka kwanza kumtetea shetani. Hey, siku hizi makanisa yameanza kuharibika. Wameleta maombi, wameleta praise, wameleta vitu gani? Wewe rudi kwenu kuzimu. Hiyo ni nyumba ya baba yetu. Vile vitu vilivyochukuliwa kwenda Misri, vile vitu vya dhahabu vilivyopelekwa Misri, tunataka tuvikomboe virudi, virudi Yerusalemu, virudi kwenye hekalu. Tunataka waimbaji waliookoka, tunataka wanakwaya waliookoka, baraza la wazee waliookoka, wachungaji waliookoka. Kama kuna baadhi waliobaki, mukatafute mashamba mulime, mukatafute.
Biashara mfanye, liache kanisa lifanye kazi yake. Hatuwezi kuvumilia, lazima mambo yaendelee. Mwambie jirani yako mambo fire. Kuna watu waliniuliza kwa nini unaenda kusoma? Wengine mpaka wakaleta na mafunuo, wakasema tumeona umepotea, tumeonyesha unaingia gizani. Nikasema sawa, naingia gizani na taa lazima iwake. Nikasoma, wakasema huyu ataacha kuhubiri. Miaka 4 nikamaliza, wakasema anaendelea, mgumu jamaa. Nikaenda nikaongeza diploma, wakasema hapo ndio mwisho wake. Wakashangaa na penya naendelea. Wakasema nikaongeza degree, wakasema amemaliza na degree bado injili inawaka moto. Nikasema nimeamua niwapandie huko huko juu. Kama kuna wachungaji hawajaokoka, tusemezane tukiwa karibu, kwamba mwenzangu ulisoma Biblia ya wapi? Tukikutana na watu wanapinga maombezi, nimwambie chuoni ulipata 100 kwa kutaja kazi za Yesu, kwamba aliombea mapepo yakatoka, kafanya hivi, kafanya miujiza, wakakupa 100. Unafika kwenye usharika, kwenye practical unapata F. Yaani theory ulikuwa na A, practical 0 nyeusi. Wewe unabaki tu aliponya wagonjwa. Sasa aliponya, leo ameacha, leo amesafiri. Huku nasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa nini humdhihirishi huyo Yesu? Wa leo tunataka tumuone, wa leo tunataka tumuone. Watu hawaji kanisani kuja kushangaa majoho yetu, hawaji kushangaa kora zetu. Wana matatizo yao, wana mizimu inawatesa, wana mapepo yamewalemea, wana madeni hawajui wafanyeje, laana na mikosi inawatesa. Wanataka wakifika madhabahuni, madhabahu iteme moto, madhabahu ilete majibu yao, madhabahu iwasaidie watu, madhabahu ifanye kitu. Na kama madhabahu walizozitarajia hazitafanya chochote, Mungu atainua madhabahu za viwanjani, atainua madhabahu za kwenye ukumbi, atainua madhabahu zingine. Bwana nataka watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu wameteswa, yatosha. Simama, simama, nyoke, maana kesho katapila linaingia. Si leo mmemeza mate, sasa kesho tingatinga kazini. Mwambie jirani yako kesho tingatinga kazini. Leo tulikuwa tunachimba dawa, kesho safari inaendelea. Haleluya! Jina la Bwana liko libarikiwe, mtumishi wa Mungu. Haleluya, amen. Simama mahali ulipo. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji kuziona baraka kwenye maisha yako. Unahitaji kuona amani kwenye familia yako. Unahitaji kuona amani inatembea kwenye familia yako, maana umeteswa kwa muda mrefu, imekuwa shida kwenye maisha yako, madeni yamekulemea, vitu vingi vimekulemea, zako haziendi. Usitafute mchawi, usitafute aliyesababisha. Umemwacha Mungu kwenye maisha yako. Na wewe unasema ni kweli mchungaji, umenionaje? Nimemwacha Mungu kwenye maisha yangu kweli. Mambo ya kiroho hayapo, maombi hayapo, maisha mengi nayoishi kwa kweli hayako sawa. Fanya kama Rehoboamu alivyofanya. Rehoboamu, Biblia inasema alisema Baba nisamehe, alisema Baba nimekosea, akajinyenyekeza. Aliponyenyekea Mungu alimsamehe. Aliponyenyekea Mungu aliwaachilia baraka zake na mkono wake. Na mimi nasema nyenyekea jioni ya leo. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Mungu anataka akusamehe, Mungu anataka akurudie, Mungu anataka awe pamoja na wewe, Mungu anataka kurudi kwenye familia yako, Mungu anataka kurudi kwenye biashara zako, Mungu anataka kurudi kwenye miradi yako. Mungu amekuvumilia muda mrefu, amekuonea huruma, ndio maana ameleta mkutano huu. Amekuonea huruma, ndio maana ameinua watumishi wake. Amekuonea huruma, umeteswa ya tosha. Leo mtumishi wake.
Niko hapa, nataka niombe kwa ajili yako, nataka niombe rehema juu yako, niombe neema juu yako, niombe Mungu afanye maisha mapya, ayabadilishe, akufanye mtu mpya kuanzia leo. Neema yake iko viwanjani. Ukiona Mungu ameachilia neema namna hii, maana yake amekuhitaji wewe. Inamisha kichwa chako, nataka nikuombe mtu wa Mungu mahali ulipo, niweze kuomba neema juu yako. Umerudi nyuma na wewe unajifahamu, umerudi nyuma, unajielewa, maisha yako hayako sawa, unamhitaji Mungu jioni ya leo. Nahitaji maisha yangu leo yawe mikononi mwake. Sitaki shishake haribu maisha yangu, sitaki shishake haribu ndoa yangu, na kuhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Inua mkono wako juu namna hii. Asante, naona watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Kimbia mara moja hapa mbele niombe kwa ajili yenu. Mlio nami nyosha mikono. Sogea mara moja hapa, nataka nifanye maombi haya. Sogea mara moja, njoo tu, wala msiogope. Hatufanyi kitu kingine zaidi ya maombi. Sogea mama, sogea baba, kijana, njoo, usiogope. Shetani asikwambie ukienda mbele watu watakushangaa. Watu ni nani? We kijana, njoo tu, njoo baba. Makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi na vigelegele. Kimbia.